Mchezo mmoja unaendelea hii leo ikiwa ni mwendelezo wa NBC Premier League, mchezo mkubwa katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji wa Azam FC majira saa 10 kamili za kushuhudia mchezo huu ambao ni muhimu katika timu zote ukizingatia alama ambazo walizokusanya Simba, lakini pia Azam wanafanana katika msimamo wa NBC Premier League. Simba anamfukuzia Azam kuweza kumtoa katika nafasi ya pili. Ni nani ambaye anaweza kuibuka na ushindi katika mchezo huu muhimu ambao ni mchezo wa pili au watatu kwa ukubwa, Mzizima Derby? Nipo hapa na mchambuzi wangu Benito Msana ambaye tunaenda kuzungumzia takwimu, tathmini na kile ambacho kinaweza kutokea katika dakika 90 katika dimba la CCM Kirumba pale jijini Mwanza majira ya saa 10, Simba akimkaribisha Azam FC. Naam, Beni, saa 10 Simba mara baada ya kuokota au kupata ushindi mnono dhidi ya Tabora United, leo anaenda kuvaana vyema katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza dhidi ya Azam FC, matajiri hawa wa Chamazi ambao wameonekana kuwa na nyakati nzuri katika misimu hii miwili mitatu wakikutana na Simba. Mchezo tunatazamia kuwa mchezo wa aina gani, Beni? Michezo mitano ya Azam ameshinda yote. Simba michezo mitano ya mwisho ameshinda mitatu, I think amedraw michezo miwili.
Yeah.
Tutegemee mchezo wa aina gani Simba dhidi ya Azam?
Mara zote inapokuja mechi ya Azam na Simba au Simba na Azam ni mechi ambayo wao ina maneno mengi sana nje ya uwanja.
Naam.
Kuna wakati kuna wengine wanaenda mbali sana, nasikia mara hawa ni ndugu, mara wanapeana sijui matokeo sijui ni nini, lakini mara zote anayekuwa bora ndo anaondoka na ushindi. Kwa mechi za hivi karibuni, mechi mbili tatu, Azam amekuwa bora sana anapokutana nani na Simba, kwa sababu mara ya mwisho walitoka ndo waliwazuia Simba kupata nini pengine kwenye kwa waliwapunguzia kasi kwenye mbio za ubingwa, si umeona?
Naam.
Maana yake ni kwamba ni mechi ambayo ina mustakabali wa hizi timu zote mbili kuendelea kumfukuzia yule ambaye anaongoza msimu wa ligi sasa hivi Young Africans, umeona.
Ambaye ni Young Africans.
Kwa hiyo yeyote atakayeshinda pengine tukamjadili kwamba ni title contender kwenye nini, kwenye mbio za ubingwa sasa kwenye hiki kipindi cha half ya kwanza ya msimamo.
Naam.
Kwa hiyo ndio cha kwanza ambacho kinakwenda kutengeneza sasa ile gap la ushindani baina ya timu zote mbili, lakini kwenye aina ya matokeo ukipiga mahesabu Simba inaonekana yeye hachezi vizuri sana.
Naam.
Mechi ambayo ameonekana kucheza vizuri labda mechi dhidi ya Tabora United peke yake, lakini mechi ya Mashujaa ni Simba ambaye alikuwa anacheza yani ili mradi tu apate matokeo.
Naam.
Simeona, nadhani labda kutokana na ratiba ndio alikuwa anacheza vile, kikubwa ilikuwa ni kupata matokeo.
Okay.
Lakini kwa Azam wao kabla ligi haijasimama kila mtu alikuwa anafahamu performance yao namna ambavyo ilivyokuwa kwenye mechi tano mbili kwenye kwanza kuchukua mechi tatu za nyuma, ukianza mechi ya KMC, mechi ya JKT Tanzania, mechi dhidi ya Kagera Sugar, Azam mechi zote ameshinda kuanzia goli mbili na kuendelea, na mechi ambayo kidogo lao walipata wakati mgumu ya ushambuliaji, na sio tu safu nzuri ya ushambuliaji, safu bora sana ya kiungo cha kushambulia na kujilinda.
Naam. Umebadilika. Naam. Maana yake anadhihirisha na safu nzuri ya ushambuliaji.
Si umeona? Kwa nini? Kwa sababu umeona hata kina Sospeter jana kuna wakati wanahusika kwenye magoli.
Okay.
Kwa hiyo kwa mchezo wa leo mimi nadhani natamani sana kushuhudia bato ambayo Azam waliitoa kwenye mchezo wa dabi ya Mzizima dhidi ya Young Africans, wakirejesha hapa, pengine wanaweza
Kwa mabao 3-2.
wakawapa wakati mgumu sana Simba. Lakini kwa upande wa Simba kwa haraka haraka unavyotazama wao, kuna kitu ambacho benchi kameshafanikiwa kwamba kila nafasi tunaipata tuione kama dhahabu ambayo imedondoka katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha, kwamba lazima uitumie uweke mfukoni, alafu ndio upige mahesabu ya kuona namna gani unaweza ukajilinda usinyakuliwe dhahabu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu Simba wamekuwa bora sana kwenye matumizi ya nafasi ambazo wanakuwa wanazitengeneza.
Okay.
Ukitazama mchezo wao dhidi ya Tabora United hawakutengeneza transition kubwa sana ya mashambulizi, ila kila mpira ambao, yani kila nafasi ambayo walikuwa wanapata walikuwa wanaona wanajaribu kuitumia na ikawalipa. Mechi dhidi ya Mashujaa nafasi kwenye nafasi mbili za wazi kabisa ambazo Simba walizipata walitumia mojawapo ambayo ni ya Kibu Denis ya penalti, wakafanyaje wakafanikiwa. Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo mwenye nafasi ya kutumia mwenye matumizi bora ya nafasi anazotengeneza ndo atakuja kufanyaje kuonekana ama kupiga mahesabu yake dakika 90, ana pointi ngapi, ana pointi 3 au ana pointi 1.
Naam.
Beni, ukiangazia msimamo wa NBC Premier League, Simba yupo nafasi ya tatu, lakini pia Azam yupo nafasi ya pili. Simba akiwa amecheza mchezo wa 12 akiwa na alama 29, lakini Azam akiwa amecheza mchezo 13 na alama 31. Uwiano wa alama katika msimamo wa ligi kuu NBC Premier League, maana yake kama Azam atashinda atatengeneza gap la pointi dhidi ya Simba, na kama Simba atashinda atamuondoa Azam katika nafasi hii. Hicho kinaweza kikachagiza pengine mchezo kuwa mgumu zaidi katika dimba lile la CCM Kirumba ambao mchezo huu utapigwa.
Yes, inaweza ikachagiza kwa sababu kama hapo mwanzo nimesema kwamba ni mchezo ambao unabeba mustakabali mzima wa mbio za nini? Za ubingwa, hasa kumnyemelea Young Africans. Kwa hiyo ikitokea labda Simba kakapata ushindi, wala watakuwa wanapunguza nini? Gap, kwa sababu ana alama 29, Yanga na 37. Kwa hiyo akipata ushindi wa alama 3 ana uwezo wa kufanyaje? Wa kupunguza gap jingine, atakuwa anafikisha alama 30 na ngapi? 32, akiwa Young Africans amemzidi Simba alama ngapi? Alama 3, kwa sababu Young Africans ana faida ya mchezo mingi. Leo hii Simba ndo anakwenda kucheza mchezo wake wa 10 na ngapi?
Naam. Wa 13
13. Umeona? Kwa hiyo atakuwa amepunguza gap, lakini Azam ana alama 30, si 31.
na moja.
Maana yake akipata ushindi kwenye mchezo wa leo anakuwa na uhakika 34, anakuwa amebakiza gap la alama 3 na Young Africans, na mchezo inakuwa imefanyaje?
Na 34. Na Young Africans
Imelingana.
imelingana nao.
Kwa hiyo kwa haraka haraka, kwa uwiano wa point namna ulivyo, ni mchezo ambao kiufupi kama ulivyosema ndo unakwenda kutoa ule mustakabali mzima kwamba huyu ndo title contenders wa Champions League ya bingwa mtetezi ambayo ni Young Africans kwenye mbio za ubingwa.
Okay. Ukitazama vikosi vyote vya timu zote Azam na Simba, pasina shaka Azam nao pia wana kikosi kizuri katika eneo la kiungo, shambuliaji, fullback, maeneo yote.
Yes.
Simba maingizo mapya ambayo ameyafanya leo hii yanaweza akatumika kama sehemu ya kuiadhibu Azam kwa sababu pengine wale wachezaji hawajawahi kukutana na Azam.
Yes, inaweza kuwa ni sehemu ya fimbo ya kwenda kumchapia Azam kwa upande wa Simba, lakini naamini sana Yusuf Dabo na Bruno Ferri na benchi lao lote la ufundi hicho kitu wanakijua kwamba tunakwenda kucheza na Simba ambao wako bora sana kwenye matumizi ya nafasi. Wafanyi transition nyingi sana za mashambulizi, ila wao wamekuwa ni wanufaika wa set pieces mara nyingi sana, kuchukua hata mechi mbili zilizopita, wamekuwa ni wanufaika wazuri wa set pieces ambazo wanafanyaje, wanazitengeneza.
Okay.
Kwa hiyo kama Dabo analijua hilo, nadhani itakwenda kuwapa wakati mgumu upande wa Simba kwamba tusifanye makosa mengi kwa upande wetu eneo la defense, tusifanye makosa mengi eneo letu la katikati ambalo tunasema hili ndio huwa ni kama daraja kwamba ukivuka upande wa pili unakwenda eneo ambalo ni hatarishi sana, kwamba Simba akivuka ukienda eneo la defensive line ya Simba unakwenda kutengeneza hatari nyingi sana kwa upande wa Azam.
Naam.
Kwa hiyo manufaa ya wachezaji wa Simba ambao wapo sasa hivi wamenufaika sana, wamekuwa bora sana kwa sababu wamekuwa wakiwa bora kwenye matumizi ya nafasi chache ambazo wanazitengeneza na zimekuwa zikiwalipa. Mchezo uliopita dhidi ya Tabora United na wachezaji wote wawili ambao wamesajiliwa dirisha dogo wana score kwenye mazingira ambayo watu wengi hawakutegemea. Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu wao walikuwa ni bora sana kwenye matumizi ya nafasi. Kwa hiyo Azam hilo nadhani watakuwa wanalijua kwa sababu Simba pengine wanaifuatilia, pengine wamestudy na naamini watakuwa wamefanya hivyo kwa sababu mchezo ambao ulikuwa unafuata ulikuwa ni dhidi yao. Kwa hiyo wao Dabo na Bruno Ferri, jopo zima la benchi la ufundi lilikuwa linaona ni namna gani Simba wanacheza na ni wapi Simba wako bora, ni wapi Simba wanafanya makosa, na wao wamekwenda kwenye viwanja vya mazoezi wametengeneza mpango kazi ambao leo naamini watakwenda kutekeleza.
Naam. Ni Simba yupo katika uwanja wa nyumbani, lakini kimsingi mara baada ya kufungia uwanja wa Benjamin Mkapa akauchagua CCM Kirumba.
Yeah.
Ukiangalia squad ya Simba Beni, ni maeneo gani ambayo ni ya kuchungwa, maeneo hatari pengine ambayo Azam akikaa vibaya anaweza akaadhibiwa, lakini pia kwa upande wa Azam utapitia kule?
Kwa hivi karibuni Simba ya Benchika ni usiruhusu mipira ya set pieces, yani mipira ya kutengwa au mipira iliyokufa, utaadhibiwa kwa sababu Simba anaonekana kama kidogo kuna kitu ambacho Benchika amekiingiza kwa wachezaji kwamba tuone kila nafasi tunaitengeneza, tunafanyaje, tunaitumia. Kwa hiyo ikitokea mpira wa penalti, mpira wa kona, sisi tunaitumia. Magoli yote ambayo yamefungwa ya Simba kwenye hizi mechi mbili ambazo wamecheza away ni magoli ambayo yalitokana na mipira iliyokufa au mikwaju ya penalti. Kwa mfano mchezo dhidi ya Mashujaa ni mkwaju wa penalti, na ni Simba ambayo ukiacha labda hiyo set piece anaizungumza sasa hivi ni kama kuna kitu ambacho kipo kwamba utamuona Saido akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wasumbufu, atakutengenezea makosa mengi kama beki, Hautakuwa makini na utanufaika.
Naam.
Ni Simba ambaye ina Clatous Chama ambaye tunafahamu uwezo wake wa kukaa na mpira, kwamba utamfuata, utamwasi, utatengeneza nini? Na utatengeneza faulo. Kwa hiyo hicho ni kitu cha haraka haraka ambacho ukikitazama Simba ameshafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo unaweza kukitumia kama fimbo ya kwenda kumchapia Azam, kama Azam watu kwa makini na game plan yao ambayo pengine labda walistudy kutoka kwa Simba wakati Simba ambao walikuwa wanacheza na nini na mechi zake mbili za baada ya urejeo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Naam. Okay. Naam. Upande wa Azam ukitazama katika squad ya Bruno Ferri pamoja na Yusuf Dabo, maeneo gani ambayo pengine nao Simba sipokaa vizuri anaweza akadhibiwa vibaya?
Yes. Eneo la katikati, Azam wamekuwa bora sana kwenye kuanzisha transition eneo za katikati. Pembeni kuna mtu kama Gibril Sillah, tunafahamu uwezo wake sasa hivi, lakini upande mwingine wa kushoto kuna mtu sasa Kipre Junior na yeye amekuwa bora sana kwenye kiwango ambacho watu wengi hawakutegemea, na wakati ambao ligi inaanza kuwa bora sana, lakini Kipre Junior karejea, Faisal yuko pale eneo la katikati ambaye tunafahamu ubora wake sasa hivi kwenye wale mbio za ufungaji bora unakuta yupo kwenye kinyang'anyiro sasa hivi goli ngapi?
Naam.
Goli 6 sasa hivi. Umeona?
5 plus nafikiri.
Yes, maana yake ni kwamba ni mchezaji ambaye amerudi kwenye ubora. Ni Azam ambayo yupo kwenye ubora, lakini vile vile ni Azam ambayo upambanaji kwa mchezaji mmoja mmoja umeongezeka kwa kiasi kikubwa, morali ipo juu ya kuona kwamba wanaweza kufanya kitu, na bahati nzuri au bahati mbaya wamefanya maingizo mengine mapya ambayo yatawasaidia. Lakini changamoto kubwa kwa Azam ni eneo lao la goalkeeping.
Naam.
Ni eneo ambalo bado linawasumbua sana.
Si wamefanyia usajili?
Wamefanya Mohamed Mustafa kutoka El Hilal ya Sudan, lakini kwenye mechi za Mapinduzi alikuwa haonekani, labda pengine leo inaweza kuwa ni mechi yake ya kwanza, lakini kwa kitu ambacho kinawapa changamoto kubwa Azam ni eneo la goalkeeper.
Mbona wamefanya usajili? Al Hilal.
Zuberi Foba amekuwa akipewa nafasi, lakini bado unaona hadilive kila ambacho Azam pengine wanatamani kuwepo nacho eneo lao la kujilinda. Kwa hiyo Benchika ana kazi kubwa sana mbele ya Azam na Bruno Ferri ana kazi kubwa sana mbele ya Simba.
Uwepo wa wachezaji wawili katika klabu ya Azam ambao wakikutana na Simba katika nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakiscore. Tunamzungumzia Faisal Salum Feitoto ambaye akiwa na Young Africans amesha kuifunga Simba katika uwanja wa CCM Kirumba ule ule.
Yeah. Ule ule.
Lakini pia Prince Dube ni mchezaji ambao mechi mbili kama mfululizo hivi amekuwa akisumbua Simba.
Yeah. Anafunga. Yeah.
Tutegemee kwamba pengine Benchika ili ataingia na tahadhari nalo pengine hata kabla hajaja aliambiwa.
Yes, umezungumza kitu kizuri sana kwamba kuna baadhi ya wachezaji wapo Azam kwenye hizi mechi kubwa ndio wao ni sehemu ya kuonekana na wao ni sehemu ya kuuza. Umemtaja Prince Dube kwenye mchezo uliopita ambao Azam anapata ushindi wa bao 1 nadhani kwa 0, sio nadhani bao 1-0.
Naam.
Bao pekee lilifungwa na Prince Dube.
Prince Dube.
Maana yake ni kwamba yuko bora anapokutana na Simba na anajua pengine udhaifu wa Simba uko wapi, na bahati mbaya bahati nzuri aina ya backline wote ambao wako Simba ndo wale wale ambao walicheza nao msimu uliopita, na hakuna mabadiliko makubwa, pengine labda kwamba anaweza kawa ni changamoto mpya kwa Prince Dube.
Naam. Hakuna mabadiliko yoyote.
Kwa hiyo
Labda ingizo la nani Hussein Kazi ambaye amekuwa amechukua namba Enoki Nonga kutokuwepo kwake.
la Hussein Kazi labda, yes, ya nanili ya Enoki Inonga, labda mabadiliko haya kidogo, lakini mimi sioni kama inawezekana ni sehemu pengine ya kufanyaje ya kumzuia Prince Dube kama akiwa kwenye kiwango chake bora, kufanyaje kumzuia kutokufunga bao. Kwa hiyo wachezaji waliozungumza kama watakuwa wameamka vizuri kazini, kuna mambo mazuri, yes, wanaweza kaa ni mwiba kwa Simba. Kwa hiyo tusubiri pengine dakika 90 zitakuja kuzungumza nini, lakini kwa Benchika kwa namna ambavyo namtazama, kwa sababu yeye ndo mwenyeji, bado na kazi kubwa sana ya kutengeneza kikosi chake kirudi kwenye ushindani ambao unahitajika.
Naam.
Sawa wanafunga, lakini unaona ni Simba ambayo haichezi kitimu, na tunasema labda ile kimpango kazi, mpango kazi kwamba ndo tutacheza kimkakati zaidi kwamba tupate matokeo
Naam. Dabi Simba dhidi ya Yanga, Yanga dhidi ya Azam, Simba dhidi ya Azam zikicheza katika ardhi ya Dar es Salaam.
Yes.
Leo hii tunaenda kushuhudia mzizima dabi ya Simba dhidi ya Azam FC katika uwanja wa CCM Kirumba.
Yes, kwa mara ya kwanza.
Pengine hii inaweza ikaondoa testi yoyote au kuongeza testi yoyote kuelekea mchezo huu, ardhi ya Mwanza na uwanja tofauti na vile vilivyozoeleka.
Na Mwanza wana kipindi kirefu sana hawajapata ligi kuu soka Tanzania bara. Nadhani mara ya mwisho ilikuwa ni msimu ule 2016 17, kipindi kile Mbao kasi sikosei, Mbao.
Akiwa na Mbao.
Mbao Alliance wanashuka daraja wote kwa pamoja. Ndio kipindi ambacho ilikuwa ndo mara ya mwisho kabisa Young Africans jiji la Mwanza kupata ligi kuu soka Tanzania bara.
Naam.
Sasa mara nyingi sana wamekuwa wakipelekewa mechi, labda unakuta Geita ndo anapeleka mechi kule, labda unakuta labda Singida ambaye sasa hivi naye kamia kule ndo unakuta amepeleka mechi. Kwa hiyo kwao inaweza kwa wakazi wa jiji la Mwanza inaweza ikawa ni sehemu nyingine sasa ya kuona kwamba tunatamani sana sisi tuwe na timu ligi kwenda timu ligi kuu, na inaweza kawa ni sehemu ya kichocheo cha wadau wa michezo Mwanza, ikawa ni kichocheo kwa baadhi ya viongozi wa vilabu ambavyo viko Mwanza.
Naam.
Unajua Mwanza wana vilabu vingi sana viko kwenye madaraja ya chini, sio ligi kuu.
Okay.
Taja zaidi ya vilabu vitano vinashiriki Champions League, Championship, First League na nyingine daraja la tatu.
Naam.
Kwa hiyo kwa haraka haraka utaona kwamba itakwenda kuongeza tena morali, japokuwa kumekuwa kipelekwa mechi mara nyingi la jiji la Mwanza na lenyewe lina changamoto zake. Yaani kwa watu ambao wanatoka Mwanza watakuwa wanafuatilia mpira, watakuwa wananielewa kwamba jiji lina changamoto zake.
Okay.
Simeona kuna makundi unakuta yanako timu hii, yanako timu hii. Kwa hiyo kupelekwa mechi kama hizi pengine inaweza kuwa ni kuamsha sasa ile morali ya mashabiki, ya wadau wa mchezo kuja uwanjani. Na mimi mara ya mwisho nimeenda kushuhudia, nilishuhudia mechi ya Kitayosce kipindi kile ikiwa Kitayosce tumeona dhidi ya Pamba,
Maanake ilikuwa bado championship.
Mwamko ulivyokuwa, imagine championship, mwamko ulivyokuwa. Kwa hiyo kwa mechi hii inaweza ikawa ni kichocheo zaidi pengine kwa kuendelea kuboost morali ya mchezo mkoani Mwanza, lakini vile vile issue ya kiuchumi, unajua Mzizima Derby, kwa hiyo watu ni wengi, mchangamano nini, si unaelewa.
Naam.
Kwa hiyo kiufupi ni tija na furaha kwa wanamwanza ambao wao wanamisi burudani ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Labda pengine kwa upande wa aina ya pitch ambayo ipo katika uwanja wa CCM Kirumba inaweza kaathiri ikabadilisha chochote aina ya uchezaji kwa timu zote mbili.
Yes, aina ya pichi kwa Simba nadhani kwenye hizi mechi mbili wameshaizoea. Labda watu ambao wanaweza kuwa na changamoto kubwa ni Azam. Azam wao hawajacheza kwenye hizi pichi ambazo tunasema ni natural
Natural ground.
yes, kwa muda mrefu, kwa sababu walitoka mara ya mwisho walicheza uwanja wao nyumbani, wakasafiri wakaenda Zanzibar, inaweza ikawa pa changamoto. Lakini kwa Simba amecheza almost mechi mbili kwenye viwanja ambavyo tunasema ni natural ground.
Okay.
Kwa hiyo anakwenda kucheza CCM Kirumba ambayo tunasema ni natural ground nyingine tena ambayo pengine Benchika atakuwa ameshasoma aina ya viwanja vilivyo na ataenda kulifanyia kazi. Watu ambao wanaweza kupata shida sana ni Azam kwa sababu muda mrefu hawajacheza kwenye natural ground.
Mimi ni Karibu Mashaka, tumekuwa tukiangazia mchezo huu muhimu kwa timu zote mbili, Mzizima Derby ambayo itachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza. Nikiwa na mchambuzi wangu tumezungumza vyema kinagaubaga, tumepitia katika timu zote mbili msimamo wa NBC, nafasi zilizopo, lakini pia na takwimu zinazungumzaje timu hizi zilipokutana. Nyuma ya kamera amehusika Goodluck Kimhete. Nikukumbushe, endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.